Pigana na adui zako. Anasema mimi ukisikia sauti yangu kwa makini itakuwa adui zako. Hebu tangu anze kujitutumua kupambana naye, unapambana naye mpaka leo umemshinda. Ndio kwanza anazidi kunenepeana. Na umefunga na kuomba, na Yesu mwaka wasivuke, afe, afe. Umeshangaa siku ya dhambi inazidi kuongezeka. Wewe huna uwezo kutoa roho ya mtu. Mungu alimfinyanga mtu, ukimpa nafasi ndo anaweza kumuondoa.
Amen.
Kwa maana kuna wakati chukua nafasi ya kuombea adui zako rehema. Maombi ya rehema ni silaha kubwa sana. Kwa nini? Ninataka ujue kwamba shetani huwa anatuangalia sisi. Shetani na Mungu wanaonana, sawa? Wewe unapotendewa baya na mtu, afu kuomba mabaya, shetani anaenda kwa Mungu. Sasa unataka kumwadhibu huyu, unaona hata huyu mwanao na yeye anatamkia mabaya huyu. Hao wote wana makosa. Na shetani anajua lile andiko linasema makwazo hayana budi, lakini ole wake ayasababishaye na ole wake akwazikaye.
Akwazwaye.
Hao wote wawili wana nini? Kwa hiyo unaona sasa Mungu anashindwa kwa sababu Mungu hana upendeleo, anaacha kumwangamiza adui yako. Kwa sababu wewe umelipa. Aina ya siku wewe ukaenda mbele za Mungu unamwombea rehema huyu mtu, msamehe tu, maana hajui atendalo, kama Stefano alivyofanya. Stefano akasema, Baba, wasamehe watu hao, maana hawajui atendalo. Stefano alipoongea neno hilo, alipoinua macho mbinguni akamwona Yesu amesimama. Maandiko huko kwenye Marko, kwenye Mathayo yanasema Yesu amekaa mkono wa kuume wa Mwenyezi, lakini Stefano katika shida yake alimwona Yesu alisimama. Na Yesu atasimama kwa ajili ya nyumba yako. Yesu atasimama kwa ajili ya watoto wako. Yesu